Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tuko katika hii Lamu na hapa niko na Mr. Muhammad Omar. Labda wewe umesoma nini kuhusu tukio hili la sio watu kuingiliwa, kupigwa?
Naam, shukran sana kwa kunipatia fursa kama hii. Kulingana na tukio lilivyotokea kule Siu, naona kila mmoja amekereketwa na lile jambo, kwa sababu kikatiba si sheria kumwingilia mtu mpaka ndani ya nyumba na kumfanyia unavyotaka bila sheria au kinyume na sheria. Ni sharti wewe mwanzo umuulize ama tafuta mtu ambaye alofanya makosa ndo uweze kumchukua uende ukamshtaki, lakini kuchukua sheria mkononi, hiyo si hairuhusiwi kwanza kikatiba
Hata dini zote zimetuambia, Qur'ani imetuambia wala taziru waziratun wizra ukhra.
kabisa. Ndio
Pia Biblia ikatuambia kila mmoja atabeba mzigo wake.
kabisa. Na nakumbuka kuna pointi nyingine pia nimekusikia pia ukiwahoji wazee kuhusu kwamba katika hili tukio la Siu ambao limetokea ni kwamba umetaja tu viongozi wawili ndio walioweza kufika pale mahali. Kumradhi, nitaka nikutolee kidogo hapo pointi kwamba wale wa viongozi wawili si kwamba walikuwa wameenda, ni walikuwa lile tukio likitokea walipatikana wako pale, lakini tukisema kwamba baada ya tukio ndo wao wakaenda, mimi hapo sikubaliani nayo kwa sababu limetokea na wao wako pale ndani.
Kwa hivi sasa labda wewe waona kukifanya nini tukio kama lile halitorejelea tena
Naam, mimi naona suluhisho ni kwamba hili jambo litukuliwe liende kisheria, na kama hata watu wataweza kulizungumza mbele ya kiongozi wetu ambaye ni Rais Ruto, kwa sababu tunamjua ndo ni rais wa kipekee anayejali maslahi ya kila mmoja, na kupitia kwake niko na 100% sure kwamba ataweza kulisikiliza hili jambo na ataweza kulipatia suluhisho.
Hili jambo, kwa sababu lau kama hutotia mkono wako huenda yakatokezea makubwa zaidi, kama tunavyoona katika nchi nyingine watu mpaka kufika daraja kuuliwa. Kwa hivyo tutafurahi sana iwapo message kama hii itaweza kumfikia rais wetu, na message kama hii imetoka kwa kijana wetu Mr.
Naam.
Muhammad Omar.
Na pia point ambayo nataka nikuelezee kwamba hii nukta ambayo nimeitoa si kwamba tu nimeitoa mimi kama Mr. Muhammad Omar, la, nimeitoa kwa niaba ya vijana wengi ambao kila mmoja alikuwa akiniambia toa video, toa video, toa video, lakini mimi nilikuwa nikifanya nini? Nikicollect zile data mwanzo. Okay, tutoe video kwa jambo gani? Lakini alhamdulillah nashukuru Mungu kwamba penye nia pana ndia. Kupitia hapo na wewe ndo umekuja umenipata hapa kwa wakati mzuri, na hilo jambo ama dukuduku lote lilikuwa liko rohoni kwa niaba ya kila mmoja vijana ambao tumeweza kuliwasilisha. Na pengine nikijaribu pia kuongezea point kama hiyo, waweza kupata matukio mingi yanayofanyika hapa, huenda pengine ni watu tu walioko pale pale juu juu ndo wanafanya mambo yao, lakini kupitia rais huenda mambo mengi yakafanyika bila kujua.
Yakao bila kujua
Lakini niko na imani kubwa, tumemwona amefanya mengi na tunamjua ni rais ama ni kiongozi anayesikiliza na kutenda.
Masala ya uongozi, labda hivi sasa watu wajipanga na uchaguzi wa 2027, kwa upande wako utazungumza lipi ili Lamu iweze kupata kiongozi au viongozi wazuri?
Ndio.
Ni tufuate njia gani?
Mimi kitu ambacho nataka kuongea ama nizungumzie kuhusu hilo jambo ni kwamba sisi vijana kwa ujumla tusitumiwe kiholela holela na wanasiasa. Maanake unaweza pata pengine mwanasiasa huyu hana desturi ama tuseme hana zile sifa za uongozi, lakini kwa sababu pengine amekurushia 5,000, amekurushia 10,000, utakaa juu chini uweze kumpigia debe kusudi ile kura yako na yule mwingine aliyoko nyumbani uiharibu. Jambo la muhimu ni tuangalie kwamba hata ikiwa atasimama ndugu yako wa baba na mama, wacha niseme hivyo ndo kila mmoja aweze kunifahamu vizuri, lakini maadamu hana sifa za uongozi na ukimpima pale unamwona kwamba huyu hata mkampa kura ngapi hatokuwa na nafasi ya kushinda. Kwa nini uipoteze kura yako? Mtafute yule ambaye ako na nguvu katika jamii, mumpatie kura zenu ili muweze kumpatia sapoti ya hali ya juu, aweze kunyosha na aweze kutuwakilisha kule bungeni.
Yamaanisha kwamba leo kama atapatikana kiongozi ambaye kwamba ni mkweli, hata kama si katika jamii yetu, hata kama si katika kabila letu, tunaweza kumpatia.
Ndio mimi ninavyosema mimi, kabla uende katika jamii nyingine, ndani ya jamii yetu haukosekani kwamba watu watano sita ukose kumpata mmoja ambaye ni wafadhali. Ndio point yangu namaanisha hivyo.
Nimekuelewa vizuri.
Yeah. Na kitu kingine pia nikizungumza ni kwamba pia sisi vijana tuko na mikakati yetu. Maana yake tukisema okay sawa, Wazee ni wenye kutupatia nini mwelekeo, lakini na sauti iko kwa vijana. Kwa hivyo sisi kama vijana tushaamua kwamba simameni 20, hata watano ulivyosema wewe, mimi watano naona kidogo, wasimame 20, lakini hata wakati ufike tutawapepeta, hawatuamini.
Naam.
Manake tutakwambia kaa chini, wataka sawa, hutaki tutakunyorosha wakati wa mlolongo, wakati wa kupiga pesa zako, watu tutawafanya juu chini wazile na kura wasikupe.
Mtatumia njia gani mpaka kuweza kuwalazimisha watu wasimpigie mtu fulani hata kama wamepewa pesa na mtu fulani?
Kuna njia mbadala ambao kwa hivi sasa kwenye media sitoweza kuizungumza kwa sababu unaambiwa hata katika dini ikiwa umepanga mikakati usiwe ni mwenye kuitoa. Huenda pengine mtu akaitumia haraka upesi akakuvunja.
Wenyewe kuambia alharbu khid'a, vita ni udanganifu.
Asante sana kabisa.
Huwezi kama hivi sasa ukimwangalia Irani na Mwisraeli na Marekani, kila mmoja hatoi yani zile siri za haswa, si tupanga nini, wanazungumza kwa am, lakini siri haswa ya kumpiga mwenzake huwa haitoi.
Siri zake kabisa haitoi.
Basi nimefurahi sana kusikia hayo kwa kijana kama wewe, kuwa una mikakati kama hiyo, una vijana wenzako mwakaa chini mkipanga namna gani mtaweza kuiokoa Lamu. Nimefurahi sana na tungelizungumza mengi, lakini kwa vile kwa wakati naona umesonga sana, lakini inshallah mara nyingine nikija tutakaa tuzungumzie mengi, maanake nukta ni nyingi za kuzungumzia. Kuna masala ya usalama, kuna masala ya barabara, ndio barabara
Nimesikia pia masala ya barabara pale, watu kusumbuliwa hapa na pale.
mpaka dakika hii court order imetoka ya kuonesha kuwa imeruhusika.
Pengine kidogo, kumradhi, nitaka nikukatishie kidogo katika hii mambo ya barabara. Kumradhi bwana, nataka pia nigusie tu hata kama dakika moja au hata kama nusu dakika.
No.
Ni kwamba ninavyokuambia kwamba hili jambo la barabara, watu viongozi wetu wanatumia kisiasa, wanalitumia hili jambo kisiasa.
Kivipi?
Asante sana. Kivipi? Kwa sababu hili jambo la barabara kuna sheria nyingi na kuna mambo mengi ambayo yakiweza kuwasilishwa katika bunge la kitaifa la pale Nairobi, bunge la ma MP na women rep na bunge la seneti, basi bila shaka lile jambo huwa umenifahamu, sio? Kulikuwa kuna shida ya umeme hapa, stima Lamu, na jambo kama hilo lilipokuwa kuna shida, kila mmoja alikuwa ameweza kunyamaza, lakini kupitia vuguvugu na ile sauti yangu na ya kina mama tukaweza kutoa clip na tushukuru Mungu, baada ya kutoa ile clip, ile jambo likaweza kufikishwa kwenye bunge la seneti. Alhamdulillah, hivi sasa taa zipo.
Mashallah.
Ukiangalia kule barabara hii, ukiangalia pale ngazi za hospitali King Fahad, ilikuwa ngazi ni za kusikitisha sana. Mgonjwa akitoka maeneo ya visiwani, akitoka maeneo popote, akitaka kuteremshwa King Fahad ama kuchukuliwa kupigishwa referral kupelekwa Mombasa ama maeneo mengine, ilikuwa ni changamoto kwa sababu zile ngazi, mwenye ambaye si mgonjwa kuteremka hubidi hata ambaye. Je, mgonjwa angeteremka vipi? Lakini alhamdulillah pia tukatoa sauti, jambo likafanya nini? Likasikizwa. Kwa hivyo mimi nasema hili jambo la barabara, mimi pia nilikuwa ni wa kwanza kulizungumza kupitia na vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana, nikachukua video na alhamdulillah ikafika mahali ambapo tulikuwa tunataka ifike.
Mashallah.
Lakini sasa wale watu ambao wanalichukulia hili jambo, wanalichukulia, wanalizungumza kwenye majukwaa ili kusudi wale wananchi wapate kuwapigia makofi na kuwafurisha kichwa kwamba oh, mimi nimezungumza hivi, yani kama mizozo, lakini hawajataka kulitilia maanani. Leo wataka kutia maanani, walipeleke bungeni na kuhakikishia wiki moja tu itaondoshwa ile jambo la pale. Roadblock itaondoshwa la kwanza, na la pili, katika zile harakati za kuteremshwa chini na kupitiwa na jibwa, kunajisiwa zile nguo, mabegi, pia ile jambo la kusikitisha, kwa sababu tunajua Kenya ni nchi huru na ni nchi ambayo inampatia kila mmoja kufanya nini? Kuabudu. Umenifahamu? Lakini ikiwa mtu amekutilia najisi pale mahali, ni kumaanisha amekunyima changamoto ama mambo mawili matatu ya kuabudu, kwa sababu sharti zile nguo hutoweza kuswalia, ni kumaanisha nini?
Haki.
Amekunyima haki yako ya kuabudu. Lakini leo lile jambo likatiwa bungeni, wakalijadili wabunge na kuhakikishia itapita, na viongozi wetu wanaotuwakilisha huko bungeni na kule kwenye Senate walihakikisha kwamba hili jambo wasizungumze kwenye majukwaa, sio Mkunguni kuna jambo wazungumze, Mpeketoni kuna jambo wazungumze, Mokowe kuna jambo wazungumze, pengine Rasini kuna jambo wazungumze. La, hiyo haisaidii kitu. Ile ni kuwafurahisha tu nini? Kuwafurahisha wananchi. Naam.
Basi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.